Kitabu ambacho kimekuja kusadikisha yale au vile vitabu vilivyotangulia nyuma, pamoja na kuwa ni mwongozo mkubwa zaidi kushinda yale ambayo yametangulia nyuma katika miongoni mwa walioteremshiwa manabii na mitume. Muislamu anayeamini haya baada ya kutamka kalimatu tauhid akaingia katika Uislamu, basi moja katika mambo makubwa ambayo Muislamu atakiwa kuyaitakidi na kuyaamini ni kuamini ya kwamba dini hii aliyoko ndani yake kila Muislamu ni dini adhim, na sheria zilizomo ndani ya sheria za Uislamu ndizo sheria zilizo bora zaidi, sheria zilizo tukufu. Hakuna sheria zingine ambazo zitakuwa ni bora kuliko sheria za Qur'an. Hakuna mila ambayo itakuwa ni bora kuliko mila aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna mwongozo mwingine ambao utakuwa unapakana, unakaribiana na mwongozo aliyotuletea Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hivi ni kusema ya kwamba Muislamu atakiwa awe na sharaf. Muislamu atakiwa aone utukufu na ukubwa wa Uislamu. Na Muislamu akishaingia katika Uislamu, akiwa yuko ndani ya kutekeleza yale yaliyoamrishwa katika Uislamu na kukatazika na yale yaliyokatazwa katika Uislamu, atakiwa Muislamu huyu asiangalie tena kwengine kokote, wala asilinganishe yale mafundisho yaliyoko katika Uislamu na mambo mengine yaliyoko mbele ya macho yake, wala asilinganishe sheria za Uislamu na sheria zingine zozote zilizoko katika dunia hii. Haya tunayoyasema ndiyo anayoyataka Allah Azza wa Jalla kwa kila Muislamu. Na ili kuonesha uzito wa amri hii, Allahu Jalla Jalalu alimpa mtume wake amri kubwa, amri ambayo sisi Waislamu sote wafuasi wa mtume kadhalika tunaingia moja kwa moja katika amri hiyo. Allahu Jalla Jalalu alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika surati Al-Jathia aya 18-19, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Aya hii ndani yake Mola Subhanahu Jalla wa Ala atuambia kumwambia mtume wake, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, baada ya hayo tuliyoyataja kuhusu sheria na mambo ya manabii waliopita nyuma na mitume, kisha tukakufanya wewe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala shari'atin min al-amri, ukawa umesimama juu ya sheria ambayo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na jambo ambalo Allah azza wa jalla amelikusudia kwako wewe. Kwa hivyo fattabi'ha, ewe mtume, fuata ile sheria aliyokuteremshia na aliyokuletea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni amri. Amri hii inafuatwa na makatazo, nahi. Na nahi inayokuja mbele inasema wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate hawa za wale wasiojua, usifuate matamanio ya wale wasokuwa na elimu, usiwafuate.
Na akaeleza Allah Azza wa Jalla baada ya haya makatazo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukatazwa kufuata matamanio ya wasiojua. Kamwambia mtume wake, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, kwa sababu hawa wasiojua hawatokwenda kukusaidia kwa kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Hawatokusaidia kwa lolote mbele ya Mola wako Jalla Jalalu, siku ya hisab, siku ya malipo, siku ya watu kuhesabiwa juu ya yale aliyoyateremsha Allah Azza wa Jalla. Basi hawa wasokuwa na elimu hawatakuwa na usaidizi wowote kwa wale ambao waliokuwa wakiwashawishi. Aya hii ndugu zanguni ni aya adhimu, aya ambayo ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatakiwa tuishi nayo, inatakiwa tuifahamu aya hii makusudio yake makubwa, tuifahamu aya hii malengo yake ambayo Allah Azza wa Jalla hasa ameyakusudia katika maneno haya, ya kwamba sheria ya Uislamu ni sheria kamila, sheria kamilifu. Sheria ya Uislamu ni sheria shamila, sheria ambayo imekusanya kila jambo la maisha. Sheria ya Uislamu alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahsan sharia, ndiyo sheria iliyo bora na tukufu zaidi. Huwezi kupata sheria nyingine iliyo bora zaidi kushinda ile aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake. Ndio maana hawa wasiokuwa na elimu waliokusudiwa hapa wanaingia wale wote ambao hawako katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisema Mayahudi wapo katika hii aya, ukisema Manasara wapo katika hii aya, ukisema mushrikina, kufar Makka na wengineo wapo katika hii aya. Wote hawa Allah Azza wa Jalla akawakusanya na tamko moja au ibara moja kusema wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate hawa za wale wasiojua. Mayahudi wana vitabu, Manasara wana kitabu wameteremshiwa Injili, Mayahudi wana Taurat aliyoteremshiwa Musa alayhi salam. Lakini Allah Azza wa Jalla akamwambia mtume wake kutofuata hawa za wale wasiojua, kwa sababu yale yote ambayo yatatoka katika hawa za nafsi wala hayatoki katika vitabu vya Allah Azza wa Jalla ni chochote ambacho kinapingana na sheria ya Allah Azza wa Jalla na mtume wake. Ndio maana yakaitwa ahwa, matamanio, mambo ya hawa za nafsi, wala si mambo yanayokwenda kwa wahi alioteremsha Allah Azza wa Jalla. Makusudio makubwa ya aya hii ni kumpa Muislamu mwongozo na ufahamu wa kwamba sheria ya Uislamu na dini ya Uislamu tulionayo inatutosheleza. Muislamu hahitaji ziada nyingine yoyote kutoka kokote katika mwongozo wa mambo ya dini, katika mambo ya kisheria. Muislamu hahitaji lolote lingine la ziada, wala hakuna wakati ambao Muislamu atadhani ya kwamba kuna sheria ambayo labda sasa hivi imepitwa na wakati, labda pengine kuna jambo lingine ambalo kulingana na mabadiliko ya mazingira na maisha ya watu, labda pengine tulibadilishe jambo hili tulete jambo lingine. Haya yote hayapo katika Uislamu. Hayo yazungumze katika mambo ya ada za watu, katika mambo mengine ya kimaisha ya mwanadamu. Lakini tukija katika mambo ya wahi, tukija katika mambo ya sharia, tukija katika mambo ya muongozo wa Muislamu kwa mujibu wa vile alivyotaka Allah Azza wa Jalla na mtume wake, basi hakuna pengo lolote ambalo tunaweza kuliongeza au kulibadilisha au kulipunguza. Na ndio mradi wa Allah Azza wa Jalla kutuambia katika surat Al-Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekwisha kuikamilisha dini yenu na nimekwisha kuwafikishieni neema zangu na nimekwisha kuuridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Maneno haya Allah Azza wa Jalla amteremshia mtume wake yaum Arafa, akiwa juu ya bonde la Arafa katika masiku ya Hija, siku za mwisho mwisho wa kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, kama tulivyotanguliza katika maneno yaliyopita kwamba mwongozo na sheria ya Uislamu ndiyo sheria iliyo bora. Kwa maana hii, Muislamu hatakiwi kuangalia kwengine kokote wala kuiga jambo lingine lolote au kukopi jambo lingine lolote ambalo aliona kwamba limeenea kulingana na mazingira anavyoishi, watu wamelipendekeza, watu wanalifanya kwa wingi, vyovyote vile itakavyokuwa, Muislamu atakiwa kusimama na hii aya ambayo Allah Azza wa Jalla akamwambia mtume wake katika sura Al-Jathiyah, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyafafanua na kuyatia bayana kwa lafdhi na matamshi na siyaki mbalimbali katika munasaba tofauti tofauti. Hii aya ambayo ndio uti wa mgongo wa maudhui haya, Mtume sallallahu alaihi wasallama kadhia hii alitilia mkazo mno. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na hamu kubwa ya Waislamu kuelewa makusudio ya kwamba yeye ni Muislamu, ya muumini kuelewa uzito na manzila na sharafu ya kwamba yeye ni muumini. Kwa hivyo atosheke na Uislamu wake, wala asitupe macho kulia na kushoto kuangalia wapi kwingine aweza kuiga, wapi kwingine aweza kuongezea yale alionayo. La, alionayo yanamtosheleza Muislamu kikamilifu. Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Katika kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikokoteza jambo hili na kulitilia mkazo, basi alikuwa mara nyingi akiwatahadharisha masahaba ya kutofuata mienendo ya wasokuwa Waislamu, kutofuata njia za wasokuwa katika sheria ya Allah Azza wa Jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhia hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alishughulika nayo sana. Katika kila munasaba unaposimama alikuwa akiwazundusha Waislamu. Siku nyingine akawaambia, kama alivyopokea Bukhari na Muslim kutoka kwa hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akatoa maneno mazito kuambia sahaba wake, kuambia Waislamu kwa jumla, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, enyi Waislamu, itakuja wakati nyinyi mtakuwa mnafuata mienendo ya wale waliotangulia nyuma yenu. Akaeleza mpaka namna ya kufuata ile mienendo itakuwaje. Sikusema tu kwamba Waislamu watafuata mienendo ya waliotangulia, bali hata kule kufuata ile mienendo itakuwaje. Fawasafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ittiba'a sanani kaifa yatimu dhalik, kule kufuata ile mienendo Waislamu wataifuata vipi? Faqala as-sadiqu al-masduq shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutaifuata mienendo ya waliotangulia kabla yenu shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa. Hii ni lugha ya Kiarabu ya balagha. Mwarabu akisikia maneno haya ashaelewa makusudio yake ni nini.
Na makusudio yake kwa lugha yetu nyepesi ni kwamba tutaifuata mienendo na kuiga ya wale waliopita nyuma step kwa step, hatua kwa hatua, kwa maana ya kwamba hakuna jambo ambalo watalifanya wale waliotangulia nyuma isipokuwa na sisi kadhalika tutawafuata. Akatoa ibara nyingine ambayo ndio nzito zaidi katika mioyo yetu sisi Waislamu. Akawaambia Waislamu, bado maneno yake yanaendelea alayhi salatu wasalam, hatta law dakhalu juhra dabbin latabi'tumuhum. Yani enyi Waislamu, katika kule kufuata kwenu wasokuwa na elimu, wasojua, wale waliotangulia kabla yenu, na wote wasokuwa na elimu wasojua kwa jumla, kule kufuata kwenu kutakuwa ni hatua kwa hatua mpaka kiasi ambacho lau wataingia katika shimo la burukenge na nyinyi mtawafuata humo ndani katika hilo shimo. Wasokuwa na elimu hawa waliokusudiwa katika hii aya hawatoingia katika shimo la burukenge, wala mmoja wao hatoshei kuingia katika shimo la burukenge, pengine hata mkono wake hauwezi kuingia. Lakini balagha hii aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuonesha ya kwamba hata mambo yao wanayoyafanya yawe ni madogo kiasi gani, basi sisi Waislamu tutakuwa na ghera kubwa sana ya kuwafuata. Wakati Qur'ani imetuambia fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Qur'ani imetuambia sheria tulionayo ndio bora zaidi, mwongozo tulionao Waislamu ndio bora zaidi, mafundisho aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mafundisho bora zaidi. Lakini bado Muislamu atakuwa yuwadhani na kuangalia na kufikiria ya kwamba haya yaliyokuja kupitia na hawa wasojua ndio bora zaidi kushinda haya yalionao mimi. Kwa hivyo hata wakaingia katika shimo la burukenge, tutaingia sisi, tutawafuata. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walistaajabu na maneno haya, wakataka kuhakikisha hawa waliokusudiwa na maneno haya ni kina nani. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-yahud wan nasara, hivi Mtume wewe unawakusudia Mayahudi na Manasara? Maana hakuwataja wala hakuna sharafu yoyote ya kuwataja, hakuna sharafu ya kuwataja, ametoa maelezo yao tu. Lakini sahaba pale pale wakaelewa wanaozungumzwa katika ibara hii ni akina nani. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unawakusudia Mayahudi na Manasara? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, wala hakusema naam, bali aliwaambia faman, nani wengine watakaokuwa wanaokusudiwa wasiokuwa hao? Nani wengine ikiwa sio hao? Hakuna watu wengine. Haya aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiyatahadharisha, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambaye hasemi maneno kwa hawa ya nafsi, bali ni wahi anateremshiwa na Allah azza wa jalla. Katika maisha yake bado akiwa hai, kulitokea baadhi ya mambo ambayo aliyatahadharisha, haya aliyoyatahadharisha yakawa. Anapokea Imamu Tirmidhi katika jamii yake na akaisahihisha hadithi hiyo yeye Tirmidhi mwenyewe pamoja na Imam Ahmad na wengineo, kutoka kwa hadithi ya Abu Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu. Asema Abu Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain. Siku moja tulitoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi masahaba pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam kuelekea Hunain, kulikopiganwa Vile yale mapambano miongoni mwa mapambano makali yametajwa ndani ya sura At-Tauba, wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum. Asema Abu Waqid radhiyallahu anhu, wa kana lilkufari shajara, makafiri walikuwa wana mti sidra, mti wa mkunazi, yaqufuna indaha wa yualliquna biha aslihatahum, mti wa mkunazi ambao walikuwa hawa makafiri kawaida wakifika katika mti ule hukaa wakajipumzisha, wakapata kile kivuli chake, wakaweka mkao pale, wakajipumbaza, wakapumzika pale, wakafanya meeting yao ya kivita na kupanga mambo yao, pamoja na kuangika silaha zao juu ya vitagaa vya mti ule. Yuqalu laha dhat anwat, mti huu wa mkunazi jina lake lilikuwa linaitwa dhatu anwatin. Sasa asema huyu sahaba, tulipopita tukawaona makafiri wako katika huu mti wamekaa vile ambavyo tumeeleza. Faqulna, tukamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ij'al lana dhata anwat, na sisi pia tujalie tuwe na mti wetu wa mkunazi. Kwa sababu wamepitia baada ya mbele kidogo tu wakaona kuna mti mwingine wa mkunazi khadra adhima, mti mwingine wa mkunazi wa kijani mkubwa zaidi hata kushinda ule wa mushrikina. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipoona huu mti wa mkunazi waliopitia, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ij'al lana dhata anwatin, na sisi pia tujalie tuwe na dhati anwat, kama anna lahum dhata anwat, kama ambavyo mushrikina pia nao wana dhati anwati, na sisi pia ya Rasulullah tunataka mti wetu wa dhati anwatin. Mtume alayhi salatu wasalam kusikia maneno haya alistajabu. Pale pale akawajibu sahaba akawaambia, qultum, mumesema enyi masahaba, walladhi nafsi biyadihi, mumesema na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mikono yake, kalladhi qalahu qaumu Musa li Musa, mumesema vile vile walivyosema Banu Israila kumwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Hivi mlivyosema ni vile vile kama walivyosema Banu Israil kumwambia Musa ya kwamba ewe Musa, tujalie na sisi kadhalika tuwe na Mungu wa kumwabudu sanamu kama ambavyo hawa jamaa wana Mungu. Asli ya maneno haya ni kwa Allah Azza wa Jalla baada ya kuwaokoa Bani Israila akawavusha bahari, akawaokoa na vitimbi na adhabu na vituko vya Firauni, kamwangamiza Firauni na jeshi lake. Baada ya kuvuka, wajawazna bibani Israila albahra faatau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, Banu Israila wakapita wakaona watu wamekaa wanaabudu sanamu. Qalu ya Musa, wakamlekea Musa. Banu Israila wametoka kuokolewa, wakavushwa bahari, wakaokolewa na vitimbi vya Firauni. Allah Azza wa Jalla kawaneemesha. Sasa wanapita njiani wanaona watu wanaabudu sanamu. Wakamwambia mtume wao Musa pale pale baada ya pindi tu ya kuokolewa, wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ewe Musa, na sisi pia tukuomba utujalie tuwe na sanamu tunamwabudu kama vile hawa jamaa wanavyoabudu sanamu. Musa akawaambia, innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu kumbe ni wajinga mno, ni watu wa majahili wakubwa, kumbe sikujua kwamba mko katika hali hii. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, na nyinyi masahaba mumesema vile vile kama walivyosema Banu Israila kumwambia Musa. Akawaambia masahaba, la tarkabunna Sanana man qablakum, hakika mtafuata njia za wale waliopita kabla yenu, sunnatan sunna, hatua kwa hatua, kila jambo ambalo watalifanya na nyinyi kadhalika mtalifuata. Innaha as-sanan, haya ni mambo ambayo watu hawapati kuyazingatia kulingana na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu ma sami'tum wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika tukio hili ambalo limetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume pale pale kulirekebisha hili tukio, pana mafundisho makubwa sana ndani yake. Hapa katika tukio hili Mtume alayhi salatu wasalam amekariri ibara yake ya kwamba Waislamu wataendelea kufuata mienendo ya wale wasiojua. Ndio maana akawaambia sahaba, la tarkabunna sanana man qablakum sunnatan sunna. Somo lililoko hapa ndugu zanguni ni kwamba Waislamu itafika wakati wataona kwamba yale yanayofanywa na wasiokuwa na elimu na wasiojua, mushrikina na wengineo, kwamba ni jambo zuri ambalo wao kadhalika wanahitaji kulifanya, halimo katika dini yao, lakini kwa sababu linafanywa na watu fulani, na sisi kadhalika tulifanyeni. Wasiokuwa na elimu, wasiojua, wakasherekea siku ya mazazi ya mtume wao aliozaliwa, kudai kwamba hiyo ndio siku aliozaliwa, ilhali sio siku aliozaliwa, lakini wakadai, wakasema kuna umuhimu mkubwa sana wa kusherekea siku aliozaliwa nabii wetu Musa alayhi salam. Sisi Waislamu tukakaa kadhalika tukadhani kwamba hivyo ni vizuri, na sisi nasi Waislamu pia tuna haja ya kutafuta siku aliozaliwa mtume na sisi pia kusherekea. Jamaa wanasherekea siku ya kuingia kwa mwaka mpya, ni siku ya kusherekea, maana tuanza mwaka mpya wa kalenda ya Gregoria, kalenda ya kizungu ya Januari tarehe mosi usiku. Kuna umuhimu maana tuanza mwaka mpya wa 2025. Waislamu na sisi tukadhani ya kwamba pia sisi tukifika siku ya tarehe 1 Muharrama, pia sisi kuna haja ya kuadhimisha siku hii, maana tuanza kalenda mpya ya Hijria. Ij'al lana dhata anwat kama lahum dhata anwat, tujalie sisi tuwe na dhati anwatin kama ambavyo jamaa pia hawa wana mti wa dhati anwat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mizizi ya mafundisho haya, aliondoa mizizi ya ufahamu kama huu. Ikawa katika kila jambo Mtume alayhi salatu wasalam anafanya bidii Waislamu wasifuate mienendo ya waliopita. Angalia katika ibada zote, katika ibada ya swala ilikuwa bado Waislamu hawajapata adhana ya kuadhini Allahu akbar Allahu akbar, bado haijakuja adhana. Walikaa kushauriana tufanye vipi ili tujue wakati wa adhana umefika. Waislamu wakaja na rai tufanye jambo fulani. Mtume alayhi salatu wasallam akawaambia hadha min amri alyahudi, yani katika mambo ya Mayahudi waacheni. Wakamwambia ya Rasulullah, naj'al naqusan, tufanye kengele, tupige kengele ukifika wakati wa sala tupige lile kengele. Kama Mtume alayhi salatu wasallam akawaambia hadha min amri nasara, haya mambo ya manasara. Kumbe Allah azza wa jalla alikuwa na jambo maalum ambalo amewakusudia Waislamu. Katika siyam, Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia Waislamu faslun baina siyamina wa siyami ahli alkitab, tofauti iliyoko baina ya saumu yetu na saumu ya waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, uklatu sahar, Ni kule kula daku. Kwa hivyo sisi Waislamu tunapofunga tufanye bidii tule daku ili tukhalif siyamu ya ahli kitabi na Mayahudi, maana wao pia wanao siyamu yao wanafunga. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Katika hija vile vile tukapata mafundisho ya Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallama kutofuata na kuiga yale waliokuwa wakiyafanya al-Yahud wa Nasara wal mushrikin. La yatufanna bil bait min al-am ariyan, kuanzia mwaka huu hakuna ruhusa ya mtu kutufu Makka akiwa uchi. Wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya. Haya mawili yakakatazwa, kupiga makofi na kulia na kupiga makelele yakakatazwa katika ibada ya hija, katika kila jambo, katika ibadat, katika haia, katika shakli ya Muislamu pia Mtume alayhi salatu wasalam hilo hakuliacha. Akataka iwe shakli na mandhari ya mu'min muslim tofauti na mandhari ya asiyekuwa muslim. Akawaambia Waislamu, khalifu almushrikina wa khalifuni mushrikina, wafiru liha, acheni madevu, wa ahfu ashawariba, na mwende mkapunguze masharubu, ili mandhari ya Muislamu pia isifanane na mandhari ya mushrikina na waliopita. Angalia hamu na angalia kadhia namna alivyoishughulikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, mpaka katika mambo ya kusherekea Eid. Aliwakuta wa masahaba Waislamu wanasherekea katika siku mbili, akawauliza ma hadhani liyauman, hizi siku mbili mnazosherekea ni siku gani? Wakamwambia huma yaumani kunna nal'abu fihima fil jahiliya, hizi siku mbili ya Rasulullah ni siku ambazo katika jahilia tulikuwa sisi tukisherekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, acheni siku hizo mbili za jahilia, Allah azza wa jalla tayari amekwisha kuwajalieni siku zingine mbili ambazo ni bora zaidi, yaum al-adha wa yaum al-fitri. Na hii ni idi ya jahilia. Seuze idi za mushrikina na seuze idi ambazo zisokuwa katika mifumo ya Uislamu. Hakuna jambo ambalo limeachwa, mpaka matamshi, mpaka maneno tuyasemayo tuwe na tahadhari nayo, lisiwe neno ambalo ni makhsus la Mayahudi na Manasara na mushrikina na wasojua. Ikiwa ni neno ambalo makhsus wanalitumia wao, sisi Waislamu hatufai kulitumia. Aya inasema Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina, enyi mlioamini msiseme ili tamko la ra'ina, msiseme. Kwa nini msiseme? Kwa sababu ni tamko ambalo linatumiwa na Mayahudi. Kwa ushahidi gani? Suratul Nisa, min alladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa 'asayna wasma' ghayra musma'in wa ra'ina wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi ad-din. Hili tamko Mayahudi walikuwa wanalisema kwa sababu ya kufanya ufisadi katika dini, kwa sababu ya kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumkosea heshima Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Waislamu wakakatazwa kutotumia neno ra'ina, ni tamko tu lafzi. Leo Muislamu aweza kukwambia kwani lafzi moja hii, lafzi moja ina shida gani? Qur'ani inawaambia Waislamu la taqulu ra'ina, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanasema ra'ina, na ni lafzi. Je, mengine yasiokuwa lafzi, mengine yasiokuwa matamshi yatakuwaje? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.